Sikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Nzuri kabisa. Basi naomba makofi yetu. Sherehe safi, sherehe safi. Basi mabibi na mabwana, wageni waalikwa wote, muda huu ni muda mzuri kabisa wa kuwaleta kwenu Mr. and Mrs. Gabriel, ambapo mchana wa leo watu hawa wameunganika na kuwa mwili mmoja. Basi kwa heshima na taazima, watakapoingia ukumbini, ukumbi mzima tutasimama, tutawakaribisha kwa shangwe, nderemo na vifijo. Wakati huo DJ ukiendelea kuniandalia wimbo mzuri kwa ajili yao. DJ, naomba wimbo mzuri ili niweze kuwaleta Mr. and Mrs. Gabriel ukumbini. DJ, twende kazi. Makofi na vigelegele kwao. Wanasema moyo wao uweze kufurahi, maana Mungu amewatendea siku ya leo. Wanasema moyo wao uweze kufurahi, maana Mungu amewatendea. Wawili hawa si wawili tena, wamekuwa mwili mmoja. Kwa ajili ya kukata utepe, kwenda kukata utepe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Makofi na vigelegele kwao, makofi na vigelegele kwao, makofi na vigelegele kwao.
Hebu nipite kwa hivi.
Bado sijaona Mr. Gabriel ukimfurahia mke wa ujana wako, naomba tafadhali mshike mke wako vizuri, uweze kucheza kwa pamoja. Wao kuja huku. Binti Juliet,
Jina lako. Ni wewe ndio unayetupa muda, nyakati. Asante kwa ajili ya wakati huu mwema ambao umeruhusu mbingu zibariki tukio la Gabriel na Juliet. Neema yako ya pekee sana endelee kuwa pamoja nao katika sherehe hii. Naomba uwape tumaini kuu la mioyo yao, wape furaha, na kila mmoja aliyefika mahali hapa Bwana ukapate kumtukuza, ukapate kuinulia furaha yake katika jina la Yesu Kristo. Wasiishie kula na kunywa tu, bali wape tumaini la kuona uzima milele. Ni wewe pekee Yesu Kristo tunayekutegemea, wala hatuna mwingine. Amen.
Basi maharusi wetu wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya utambulisho, tunaona kuna vijana fulani, mimi na wewe hatuwajui, wamevalia t-shirt nyeusi, wako smart kabisa. Basi tuwalete hapa waje watupe burudani kwa dakika 2, huku maharusi wetu wakijiandaa na utambulisho, ili na sisi tuweze kujifunza watu wa Lutende, tukaone mambo mazuri na tujue hayo mambo yametoka wapi. Karibuni. Mambo kidogo mashikolo mageni, si ndio eh? Lakini yamekuja, lazima tuyapokee, ni mambo mazuri. Sasa ili tukawe na uhuru na amani, kuna kiongozi ambaye ameambatana naye aweze kutambulisha kundi hili kwa dakika moja tu, kwa ufupi, baadaye naenda kucheza, kuburudika, tukaone mambo mazuri. Karibu.
Harusi safi si safi? Habari ya saizi mabibi na mabwana. Ya kundi hili linaitwa Shemzigwa Musical Instruments kutoka mjini Nzega, na ninayezungumza hapa ndio mkurugenzi wa kundi hili. Lakini vijana wangu kama mnavyoona, kuna mpiga saxophone hapa. Naomba jitambulishe mmoja mmoja tafadhali, kwa sababu tuko wachache.
Samahani, muda unanibana, naomba tutoe kundi, wakisema hivyo muda unanibana, ili watu wakacheze wafurahie huduma yenu.
Basi mkitaka kundi hili mtawasiliana na bwana harusi, lakini pia kwenye t-shirt huko nyuma kuna namba za simu. Mama Neema, ujambo? Asante.
Basi
Napenda kuwatambulisha wafuatao, watasimama na kupunga mkono. Napenda kumtambulisha baba yangu mzazi Mzee Gerson Gabriel Shani, asimame kupunga mkono. Kumtambulisha mama yangu mzazi anaitwa Mary Stefano Gyunda, asimame. Endelea kuwatambulisha ndugu wengine, baba wadogo wasimame wapunge mkono.
Makofi na vigelegele.
Mama mdogo pia asimame apunge mkono. Pia anapenda kuwatambulisha mjomba wangu na shangazi pia wote wasimame wapunge mkono. Wadogo zangu wasimame wapunge mkono, wadogo wa kike na wa kiume. Naendelea kuwatambulisha pia wafanyakazi wenzangu wasimame wapunge mkono popote walipo, walimu.
Makofi na vigelegele kwa bwana harusi wetu.
Baada ya kuwatambulisha ndugu, napenda kumtambulisha mke wangu kipenzi Juliet Medifason Kitamoye, asimame apunge.
Makofi na vigelegele kwake.
Pia napenda kumtambulisha mshenga wangu anaitwa Mwalimu Shani, asimame apunge mkono.
Makofi na vigelegele kwake.
Pia napenda kuwatambulisha wafanyabiashara wenzangu. Jamani, mimi mfanyabiashara pia, usinione tu kwenye chaki, pia kwenye biashara nipo. Wafanyabiashara wote na wajasiriamali, simama upunge mkono.
Makofi na vigelegele kwao.
Pia napenda kuwatambulisha wananzengo wote wasimame. Pia napenda kuwatambulisha viongozi wa makanisa mbalimbali, viongozi wa kiroho popote walipo wasimame wapunge mkono.
Makofi na vigelegele kwao.
Pia napenda kumalizia kuwa nawakaribisha pia na pia nawatambulisha wageni waaliko wote kutoka sehemu mbalimbali.
Makofi na vigelegele kwao.
Mwisho wa
Makofi na vigelegele kwa bwana harusi wetu. Harusi safi. Harusi tunayo hatuna? Wanasema mwalimu hawezi kufeli mtihani, lakini leo mwalimu huyu amechanganyikiwa, lakini najua kilichomchanganya ni binti mrembo, binti mzuri, binti wa Kichaga. Maana alikuwa anaishi naye kwa wiziwizi, akajua akitokea Msukuma hapa mwenye ng'ombe 50 anaweza akachukua hiki chombo cheupe akakiweka ndani, na chombo hicho ambacho yani kwa Wasukuma wanakuwa hoi. Sasa leo amechanganyikiwa, anajua hapa nimeshampata na nimeshafunga pingu za maisha. Ndio maana unaona kama Gabu anaenda anarudi. Makofi na vigelegele kwa bwana harusi. DJ, naomba wimbo mzuri niletee binti mrembo, mtoto wa Kichaga, akatufanyie utambulisho.
Wote popote walipo wasimame watupungie mkono. Asante. Pia napenda kumtambulisha mama yangu kipenzi, popote alipo asimame atupungie mkono.
Makofi na vigelegele kwa mama.
Pia napenda kumtambulisha mama yangu mdogo, popote alipo asimame atupungie mkono.
Makofi na vigelegele kwa mdogo.
Napenda kumtambulisha shangazi.
Popote alipo asimame atupungie mkono.
Makofi na vigelegele kwa shangazi.
Pia napenda kuwatambulisha wadogo zangu wa kike na wa kiume popote walipo wasimame watupungie mkono.
Makofi na vigelegele kwao.
Pia napenda kumtambulisha mume wangu mpenzi Gabriel popote alipo asimame atupungie mkono.
Makofi na vigelegele jamani.
Pia napenda kumtambulisha matoni wangu Madam Halima, usimame uwapungie mikono.
Makofi na vigelegele kwao.
Pia napenda kuwatambulisha wafanyakazi wenzangu wa kata yote popote walipo wasimame watupungie mkono.
Makofi na vigelegele kwao. Makofi na vigelegele kwao.
Pia napenda kuwatambulisha watoto wangu wapendwa popote mlipo watoto wangu.
Watoto.
Pia napenda kuwatambulisha kikundi cha bendi iliyotoka Nzega, Shanzigwa, popote mlipo mtupungie mkono.
Makofi na vigelegele kwao.
Kundi vilivyopo katika kata hii vya kina mama na baba popote walipo wasimame watupungie mkono.
Makofi na vigelegele kwao.
Pia napenda namtambulisha MC wetu popote ulipo utupungie mkono.
Makofi na vigelegele kwa MC wetu.
Pia napenda kuwatambulisha wapambaji wetu pamoja na ma DJ wote popote mlipo mtupungie mikono.
Makofi na vigelegele kwao.
Karibuni sana wote mliofika mahali hapa kujumuika pamoja nasi, jisikieni mko nyumbani, kuweni na amani kabisa.
Wanawake tunaweza, hatuwezi? Na hiyo ndio nafasi ya mama. Amemaliza kila kitu. Baba alikuwa anaacha, mama akamaliza kila kitu. Piga kelele kwa ajili ya mama. Gabriel, umepata chombo, lakini pia Juliet alikuwa kwenye majukumu yake. Biblia inaniambia kwamba mwanamke ni msaidizi, na kweli leo ameanza kufanya kazi yake ya usaidizi. Amemsaidia baba mahali ambapo baba ameacha. Makofi na vigelegele kwa mwanamama huyu, mwanamke jeshi kubwa. Basi kutokana na muda ningepiga wimbo wa mama, lakini muda wangu unanigomea. DJ naomba wimbo mzuri kabisa, maharusi wetu wasogee kwenye keki, na baada ya keki tutaenda usia, baada ya usia zawadi. DJ kamatia kidogo, wanaenda kukata keki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Inatosha, wasaidie kukata vipande vinne vya keki. Basi wakati keki inakatwa, tunaye binti mrembo Juliet. Jamani, naomba watoto waweze kutolewa hapo, watoto waweze kutolewa.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umetuwezesha tukaweza kufika mahali hapa. Tunakuomba Baba tukaweze kubariki keki hii tutakapoenda kuitumia ikapate kuwa afya na
Basi Gabriel anafurahia mke wa ujana wake huku akimlisha keki tamu. Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Wow. Basi mshike mke wako, tuko naye. Makofi na vigelegele kwao. DJ kamatia, muda wangu unanibana. Basi tuwaone sasa wale walio wazoefu kwenye ndoa.
Sogea kule nyuma. Hilo toroli lisogeze huko msimame. Sogeza pale mbele.
Makofi na vigelegele kwake. Karibu bwana harusi.
Nimesimama hapa mbele yenu, ninataka nimuase usia kwa ufupi sana mwanangu Gabriel. Ulikuwa peke yako, sasa hivi umekuwa na mke wako. Mwanangu Gabriel, sasa hivi nimekupa baba yako kipenzi, ambapo umetuunganisha kuanzia leo. Tumepata sanzi yetu sisi kutoka Uchagani. Mungu akubariki sana mwanangu, na Mungu akutangulie. Mwanangu kipenzi wa kike, mimi ni baba yako. Nilikuwa na mtoto wa kiume, sasa hivi nimekuwa na mtoto wa kike.
Makofi na vigelegele kwa baba.
Mama, unaweza ukanikuta mimi nakaa Simbo, unaweza kukutana njiani nasema, ah, kweli baba, mama niangalie. Mimi ndio baba yako. Usije ukanipita tu mwanangu. Gabriel sasa hivi hapana, sio mwanangu. Mwanangu ninao wa kike sasa hivi. Harusi safi.
Safi.
Sina mengi sana ya kuzungumza, kwa maana usia unaonekana kabisa live hapa.
Makofi.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Gabriel na Juliet kwa msimamo huu walio kuwa nao ndani ya maisha ya Mungu. Mimi ninachotaka kuwaombea Gabriel na Juliet, maisha ya ndoa sio kugombana. Maisha ya ndoa ni kuvumiliana.
Amen.
Na mimi ningependa siku zote wana Gabriel na Juliet nisikie amani kwenu.
Amina.
Na mimi kila nilalapo niamkapo ninawaombea. Maana uliponipigia simu kwamba baba naomba ruhusa nikasimame madhabahuni nithibitishe ndoa yangu, nisikia furaha sana.
Amen.
Kwa hiyo naomba niwaambie, niwaombee, muendelee kushikamana na Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Asanteni.
Makofi na vigelegele. Kama Mwalimu Sanga niletee karatasi ya zawadi. Karatasi ya zawadi. Lakini kama hujaandika zawadi yako muone Mwalimu Sanga. Muda huu ninaomba niandalie wimbo mzuri. Mwenyekiti wa kamati ya sherehe hii naye aje apokee keki yake. Mwenyekiti wa kamati ya sherehe aje apokee keki. Lakini watakaotangulia kuanza kutoa zawadi ni wazazi wa bwana harusi. Kwa hiyo kama mna zawadi nyingine mmeziacha ndani, naomba mkazichukue tafadhali. Wakitoka wazazi mtaunganika na ndugu hapo hapo kwa sababu
Kwa majina mimi naitwa Richard Eliezer Kitamoi, ni baba mkubwa wake na Juliet. Kwa kweli kwa tukio la leo limetufurahisha na tunaendelea kufurahi. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Sasa mimi nina zawadi ya kuwapongeza maharusi wangu, nawapongeza kwa 100,000.
Makofi na vigelegele kwao. Asante. Karibuni akina kaka. Dada, msogee tumalize kabisa. Taratibu tunatupia maokoto. Tunatupia maokoto. Twende kazi. 20, twende haraka haraka. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 85, 95, 150,000. Makofi na vigelegele kwao. Sherehe safi. Basi watakaotangulia kabisa kutoa zawadi ni staff member wenzao wa kutokea shule ya msingi Lutende, maana bwana harusi na bi harusi wote wanafanya kazi katika staff moja. Naomba watangulie hao, alafu wakitoka hapo watafuata wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali, lakini hawajaandika majina kama mtu mmoja mmoja. Mmejipanga kwa pamoja? Wafanyabiashara mkusanye kwa pamoja fedha zenu, walimu wengine mkusanye kwa pamoja fedha zenu. Basi naomba DJ niletee walimu wa shule ya msingi Lutende tuone kazi yao. Chapu walimu, tuharakishe muda.
Makofi na vigelegele kwao.
Hilo eneo libaki wazi, wabaki waliokaa tu. Tutaanza na upande wa kina baba. Kwa kawaida kina baba ndio wanatangulia kula. Kina baba mmekaa huku, mna kadi zenu za mwaliko. Kaa utulie hivyo hivyo, yupo mzee atakuwa anaongoza. Nyanyukeni watu kadhaa, tutaingia hapa, tutaenda aliposimama Mwalimu Eliudi na wenzake pale, utanawa, utafata hiyo buffet kwenda mashariki mpaka ufike mwisho, utakuwa umepewa vyote, chakula mpaka na kinywaji, unarudi kukaa huku. Naomba utaratibu huo tuufate. Tuliokaa high table, wazazi pande zote mbili pamoja na waliotukusanya, nyie mbaki hapo hapo, kuna watu watawafikia, kila kitu kitaenda sawa. Baada ya hapo tutafata kina mama, tutaelekezana namna ya kunyanyuka. Asante MC.
Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya riziki iliyoko mbele yetu. Tunaibariki na kuitakasa kwa damu ya Yesu, ikafanyike afya na baraka katika jina la Yesu, amina. Karibuni kwa ajili ya chakula. DJ, naomba upunguze sauti ya muziki.
Kwa ndugu jamaa na marafiki, wageni waalikwa, wananzengo wote ambao mmekuja mahali hapa kwa ajili ya kumuunga mkono.
Kwa kweli namshukuru Mungu kipekee, maana hii kazi haikuwa rahisi, bali ni Mungu tu ameweza